Ni asubuhi na mapema tarehe 5 leo mwezi huu wa 8 katika huu mji mtukufu wa Maka, mahujaji wa Tauhidi hapa wakiwa wanapata breakfast kama mnavyoona kina mama huku wakiwa wanapiga stori za hapa na pale, wanapata kuna siagi, chai, mkate hapa na nini, kila mtu anajihudumia mwenyewe. Huku kama mnavyoona viongozi wako bize katika harakati za kuwahudumia mahujaji. Ngoja nimtafute mama mmoja hapa ajieleze, aeleze chochote. Mama, jina lako?
Naitwa Fatuma Omari Masanga, natoka wilaya ya Pangani, mkoa wa Tanga, kijiji cha Bweni.
Ehe. Ehe, lete habari.
Habari, nashukuru Mwenyezi Mungu mkubwa, sikudhania kama nitaweza kufika mji mtukufu kama huu.
Kwa nini ukuzania?
Kwanza uwezo nilikuwa sina, lakini nashukuru mtoto wangu Jumaa Hamidu Aweso kwa ushirikiano wa Shirazi na wenzie wote waliojumuika.
Ehe.
Nashukuru walinipa sapoti na kunipa nafasi ya kuja hija. Kwa hiyo ninawashukuru wote, na wanangu na wajukuu zangu na wakwe zangu na mama yangu Mariamu Ali alinipa radhi zake, akanambia hata kama hatuna uwezo, lakini kama Mungu amejalia kuenda basi nenda na sisi tuko radhi. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Unatoa wito gani kwa watu wengine?
Natoa wito kwa Waislamu wote, jamani, tuwapeleke watoto kwenye madrasa ili wasome wapate kujua zaidi dini inakwenda vipi na Mwenyezi Mungu anatakiwa afanywe vipi, kwa shukrani jinsi alivyotuumba na mpaka tumefikia hatua hii.
Unaizungumziaje taasisi ya Tauhidi?
Taasisi ya Tauhidi kusema ukweli kiboko. Sijui kama naweza kuipata taasisi nyingine kama hii, kwa malezi, kwa kuhudumiwa, kwa vyakula, kwa imani, na hata ukipotea basi huwezi ukapotea, bali utarudishwa kwenye taasisi yako. Kwa hilo nawashukuru.
Je, umbali wa kutoka hapa mpaka msikitini na wenyewe unauzungumziaje?
Twashukuru, alhamdulillah, tuko karibu. Hata sisi tuliokuwa wagonjwa hatukujua kama tutaweza kuiweza hii ibada, lakini twashukuru, asubuhi tunaenda msikitini na ukitaka kulala unalala na unarudi nyumbani kwa amani. Kwa hiyo Tauhidi wanajitahidi sana, na unapotaka kuja hija jitahidi kuwatafuta Tauhidi, utakuwa uko vizuri tu.
Wabarakatu. Mimi naitwa Zainab Shabani, nimetokea Dar es Salaam, niko na taasisi ya Tauhid. Tuko Madina, alhamdulillah tumemaliza ibada yetu ya hija. Ilikuwa ni nzuri, na kama mnavyofahamu kwamba ibada ya hija ni nguzo kwa Muislamu. Kwa hiyo tupo Madina, mji ni mzuri sana alhamdulillah. Tumepata kuswali viwanja vya Raudha, tumepata kutembelea msikiti na hii leo tutafanya ziara. Kwa hiyo ndugu zangu, njia ya msikiti ndio kama mnavyoiona, majengo ndio kama hayo mnavyoyaona. Alhamdulillah, kama Waislamu, ndugu zangu Waislamu, tunataka tutekeleze ibada ya hija kwa sababu ndio nguzo, na kama ni nguzo, nyumba haiwezi ikasimama bila nguzo ya nguzo tano kukamilika. Mahujaji wa Tauhidi kama mnavyowaona hapo wanaelekea kwenye gari wa kuendelea kufanya ziara mjini Madina. Hii yote ni kuonyesha kwamba Uislamu una historia nzito, una historia ya mafundisho duniani na kesho ahera. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahusia vijana wenzangu, wa mama wenzangu, dada zangu, ibada ya hija ni muhimu sana na tunatakikana tuitekeleze wakati bado tuna nguvu. Tumezoea kama zamani wazee ndo wanahiji, lakini vijana ni nguzo kubwa sana katika Uislamu. Tuna nafasi ya kuitetea Uislamu, tuna nafasi ya kufikisha Uislamu mbele. Kwa hiyo vijana wenzangu nawahimiza sana tutekeleze ibada ya hija, na ni nguzo kubwa sana katika Uislamu. Asahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Unguru Ramadhani Sulai, nimepata bahati ya kufika hapa Maka kupitia taasisi ya Tauhid Development Network. Wallahi ni raha zisizoelezeka. Kila mtu ajitahidi aje hapa Haram aone hali halisi ilivyo na ilivyokuwa hapo kabla. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Kulu Abdullah bin Safari, natokea Dar es Salaam. Namshukuru Allah kuniwezesha kufika katika mji huu mtukufu wa Maka.
Tauhidi. Kwa hakika ni raha kufika katika mji kama huu ambao sikutegemea kama nitafika katika maisha yangu, lakini Allah kaniwezesha, inshallah nimeitikia wito. Wa assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Dr. Barwani Mtemi Sufiani, natokea Dar es Salaam. Nimekuja hija hii mara yangu ya pili kwa hija kwa ajili ya kumhijia marehemu mama yangu. Nimekuja na taasisi ya Tauhid Development Network. Kwa kweli ni taasisi ambayo imejipanga vizuri, shughuli inakwenda vizuri. Tumemaliza ibada ya umra salama na leo tunakwenda kwenye ziara mji mtukufu wa Maka, tukijiandaa kwa ajili ya hija ambayo itaanza mwezi 8. Kwa ufupi, mambo yote yanakwenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamuomba atuwafikishe tukamilishe hija salama na turudi nyumbani salama. Asante.
Dokta, umesema hii ni hija yako ya mara ya pili.
Mara ya pili.
Umekuja na taasisi ya Tauhidi. Bila kuitaja taasisi ya kwanza uliokuja nayo, kitu gani kilichokuvutia kuja katika taasisi ya Tauhidi na ukaachana na taasisi ya kwanza ambayo ulikuja nayo?
Hapana, mara ya kwanza nilikuja na taasisi ya Haji Trust, lakini nilipenda tu kubadili kwa sababu tayari kule nimeshakuwa na mtandao wa Haji Trust. Kwa sasa hivi nimekuja kuwa mwanamtandao wa Tauhidi, na inshallah huenda nikija nikaenda na taasisi nyingine kuongeza, kwa sababu binadamu tuweze kufahamiana kwa wingi.
Shukrani. Dokta, gawa maji huku dokta. Gawa maji kwa watu wako huku nyuma, angalia. Mwambeni dokta wape maji hapo.
Barakatuh. Ndugu yangu Muislamu popote pale ulipo, tupo hapa Madina na tuko katika kusubiria safari ya ziara kuelekea Masjid Quba. Mahujaji wote wako salama kama ambavyo unatuona, na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuseme haja mabrura, sa'ya mashkura, dhanba maghfura. Cha msingi walio bado tunaomba waungane basi nasi mwakani inshallah kupitia Tauhidi Development Network, ambayo kwa kweli inajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha mahujaji wao wanakuwa salama, nyumba wanazofikia ama hoteli ziko karibu na maeneo ya ibada kama pale Maka na hata hapa Madina. Kwa hiyo tutoe wito tu basi walio bado wasisubirie na kuona kwamba labda nitafanya mwakani ama bado kwanza nitumie ujana. Hapana, huwezi kujua kifo kitakuja muda gani. Almautu tati baghtatan, kifo kinakuja ghafla. Na wewe ambaye unayo nafasi, basi elewa kwamba nafasi hii inaweza ikaja ikaondoka na ukaja ukajutia. Wamal hayatu dunia illa mataul ghurur. Hazikuwa hizi starehe za ulimwengu isipokuwa ni maisha yanayodanganya ya muda mfupi sana. Kwa hiyo mimi niseme tu la ziada hatuna kutoka hapa, ila ungana sasa. Unapotaka kuja hija, basi usije ukafanya kosa. Ungana na Tauhidi Development Network ambayo huduma zake kwa kweli ni nzuri. Al-Akhi Sahim unaweza ukaonana naye pia, Al-Akhi Tahir Ali Muhammad Suleiman Tol, ndugu yetu dada Taharen amekuwa frontliners katika kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda kwa wakati, vyakula vinapatikana vizuri. Nasi tunasema alhamdulillah, wama alaina illa albalaghul mubin. Akhukum fil Islam Ibn Umar Taqdir Umar kutoka Madina inshallah. Basi tuonane liqa'un akhar, kullu amin wa antum.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Fatuma Omar Masanga, natoka maeneo ya mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani, kijiji cha Bweni. Nashukuru sana kupata fursa ya kuja huku hija. Tumekuja hija, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, hii taasisi ya Tauhidi si mchezo. Maana tumekuja kwenye hija, lakini na matembezi tumetembea sehemu nyingi ambazo tulikuwa tunaziona kwenye video, lakini leo tumezishuhudia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu awezeshe Tauhidi. Na tena msipoteze nafasi. Naombeni anotaka kuhija aanze kuanza kuweka nafasi mapema ili asikose nafasi hii, maana tumefanya hija kwa kupumzika na sasa tunafanya matembezi ambayo hatuna maumivu. Mimi jinsi ya matatizo yangu ya miguu mpaka ukanikuta nimepanda kwenye mlima huu, basi wameniwezesha hawa Tauhidi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na wamenishika mkono mpaka nimefika hapa kwenye hichi kilele. Asanteni sana.
Pande mwingine.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wasallama, naamini sisi mahujaji kupitia Tauhidi tupo salama kabisa alhamdulillah, na sasa hivi tuko Madina.
Alhamdulillah, panapo hai na majaliwa Mwenyezi Mungu akitujalia salama, basi tunaenda moja kwa moja katika viwanja kwa ajili ya kuona yale matukio, na tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha na tutarudi salama. Lakini cha msingi tu tushikamane sisi sote kwa pamoja, tuombeane dua na Watanzania pia vile vile watuombee dua, na sisi naamini kwamba tunaiombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu ajalie salama na amani. Na baada ya kusema haya niseme kwamba tunashukuru sana, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usitoke. Usitoke.